Jana tarehe 19 ndipo serikali pamoja na Baraza Kuu la Sheria hapa Marekani walichukua uamuzi wa kufungia mtandao wa TikTok baada ya kumwahidi mmiliki wa mtandao huo kutoka China kwamba asipouza huo mtandao kwenye watu ambao wana pesa hapa USA wataufungia na hautofanya kazi kwenye nchi hii, ambapo imesemekana kwamba huu mtandao umekuwa very popular na wafuasi wengi na unapendwa sana hapa Marekani. Watu wengi wanatumia mtandao huu kwenda kucheza, kufanya mambo mengi ambayo yanawafurahisha. Hivyo mtandao huo umekuwa very popular na hivyo unawaingizia Wachina pesa nyingi sana. Na Marekani wamedai kwamba wanaufungia mtandao huu kutokana na sababu ambazo wamesema ni za kisiasa zaidi, data ambazo zinaweza zikatoka hapa kupitia TikTok zikaenda China kwa masuala yao ya power, na hivyo wakaufungia mtandao huo jana, ila Trump leo ameusaidia mtandao huo kufanya kazi tena baada ya kusema kwamba ataongea na mmiliki wa mtandao huo wa TikTok kwamba watachukua faida 50-50, yani huyu atachukua 50% na yule ambaye atakayenunua mtandao huo hapa Marekani atachukua 50%. Mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba hii vita siyo ya siasa, hii vita ni ya maendeleo na kuona kwamba mmiliki wa mtandao huo anapiga hela nyingi sana, kwa sababu ukiangalia huu mtandao unaingiza pesa nyingi sana, watu wanaupenda na watu sasa hivi ni wengi sana, na hata hivyo walivyoufungia ndani ya hayo masaa watu walikuwa wakilalamika, na hivyo mmiliki alipoteza hela nyingi, kwa maana huu mtandao ndo mtandao ambao unaenda kwa spidi sana, na imesemekana unaweza ukawa mtandao wa kwanza kuingiza hela dunia nzima kwenye hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Trump ameuzuia mtandao huu usifungiwe, na hivyo amesema kwamba itatafutwa mtu ambaye ana pesa anunue stake, ambapo amesema kila mtu atakuwa anapata cha kwake akishanunua mtandao huu itakuwa 50% na huku 50%, kwa sababu imesemekana wafuasi au watumiaji wengi ambao wanaotumia TikTok wapo hapa Marekani. Hivyo ndivyo alivyosema. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa hapa CVC Production Extra. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili upate taarifa ambazo ni nzuri na taarifa ambazo zipo on trending kabisa kwa maeneo haya ya Marekani na sehemu zingine za Ulaya. Maana